Mengi yanayojiri kupitia ukanda huu wa Afrika. Tumekwisha angazia yale ambayo yanaendelea kwenye harakati za siasa za Kenya zikiwa zina mambo mengi kweli kweli. Basi tunayagusia kila siku hapa kuhakikisha kwamba haukosi ama haupitwi na kile ambacho kinaendelea nchini humo. Sasa ni kupeleke tukatazame kile ambacho kinaendelea pale nchini Zambia ambapo uchaguzi unaendelea, kwa sababu bado matokeo hayajatoka, manake uchaguzi unaendelea, si ndio Mchungwe?
Kabisa kabisa.
Sasa mpaka tunalala jana, kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali na tume ya uchaguzi pale Zambia, Bwana Hakainde Hichilema yeye bana alikuwa anaongoza kwa asilimia 58 mpaka tunakwenda kulala jana, asilimia 58. Bwana Hakainde Hichilema alikuwa akiongoza kwenye uchaguzi ambao umekuwa na minong'ono mingi kweli kweli.
Umekuwa na maneno.
Maneno ya hapa na pale, lakini Hichilema ambaye ndio rais wa sasa anayetafuta nafasi nyingine alikuwa akiongoza kwa asilimia 58 kutoka maeneo yake ya ngome, zikiendelea kuongezeka pia kura kutokea huko. Tume ya uchaguzi ya Zambia ECZ imesema matokeo kutoka majimbo 105 kati ya 226 yamejumlishwa. Hichilema ana kura 1,056,812 dhidi ya 830,841 za mpinzani wake wa karibu Brian Mundubile. Sasa Hichilema anaongoza kwa tofauti ya kura 225,971 huku matokeo kutoka majimbo 121 yakiwa bado hayajakamilika, ambayo yanaweza yakakamilika labda leo au kuendelea. Uongozi wake umechangiwa na ushindi mkubwa katika Southern, Western na baadhi ya maeneo ya North Western, katika maeneo ambayo yanatajwa ndio ngome zake hizo. Amepata kura hizo Hichilema, huenda akautwaa tena urais.
Yes, kwa hali jinsi ilivyo asilimia 58, maana ni kwamba amepita ile asilimia 51 ya kikatiba. Kwa sababu kumbuka, ili uweze kuchaguliwa nafasi ya urais unahitaji chama cha siasa na mgombea urais kuweza kupata asilimia 51 ya kura. Kwa sababu unakuwa sasa umepata ile theluthi mbili ya kura ambazo zinahitajika katika kuweza kushinda urais. Ukipata chini ya asilimia 51, maana ni kwamba uchaguzi utaelekea katika duru ya pili. Kwa hali ya matokeo sasa hivi jinsi yalivyo, maana ni kwamba sasa Hakainde Hichilema amepita ile idadi ya kura za kikatiba asilimia ngapi? 51. Kwa hiyo paka Ijumaa inataja kwamba tunaweza tukaja kumjua mshindi rasmi. Lakini kipindi matokeo yamekuwa yakiendelea kutangazwa kama ulivyosema, kumekuwa kuna maeneo mengi sana yamekuwa yakizungumzwa. Moja ni maeneo ya mpinzani wa Hakainde Hichilema.
Bwana Brian Mundubile.
Na jana alisema amevamiwa.
Ah, ndio.
Yes, amevamiwa na inatajwa na mamlaka za nchi ya Zambia kwamba wamekuja mpaka nyumbani kwake. Kwa anasema kwamba kama ametishiwa ukitazama.
Na jana nimeona taarifa ya vigogo kadhaa wa upinzani kukamatwa. Ambapo vikosi vya usalama nchini Zambia vimesema vimekamata silaha na kuwakamata watu 11 wakiwemo viongozi waandamizi wa upinzani kwa madai ya kuhusika katika njama za uasi dhidi ya serikali.
Kabisa, viongozi 11 wa upinzani wamepewa kesi ya uasi nchini Zambia. Ehe.
Afrika, uasi, ugaidi, uhaini ni vitu fulani hivi vipo tu vinazurura hivi.
Na mgombea urais wa upinzani wa nchi hiyo, Bwana Brian Mundubile anasema kwamba alivamiwa katika nyumba yake na watu wenye silaha. Sasa upande wa pili wa serikali wanasema kwamba wamekamata watu 11 ambao walikuwa wanapanga njama za kufanya uasi dhidi, sasa unaweza ukaita dhidi ya serikali au dhidi vile vile ya nchi, kwa sababu kwa sasa hivi unafahamu kabisa kwamba taifa lipo katika uchaguzi.
Uchaguzi.
Lakini kutazama ni kwamba kama ulivyosema wamegawana maeneo. Yaani mmoja utazama ameshinda maeneo ya kusini, mwingine ameshinda maeneo ya kaskazini. Ukimtazama Hakainde Hichilema, unafahamu miaka 5 iliyopita na yeye alikuwa ni mpinzani katika nchi hiyo.
Ndio.
Akamshinda aliyekuwa rais wa nchi hiyo Edgar Lungu.
Ameshinda, anatajwa kwamba alishinda uchaguzi, anagombania tena uchaguzi. Sasa yale malalamiko ambayo alikuwa analalamika yeye kipindi kwa upinzani wanalalamika sasa wapinzani wake akina Mondo, akina Brian.
Ndio analalamikiwa sasa. Siasa hizi. Nenda kwanza uwe kiongozi tukuone, je, wewe utakuwa wa tofauti?
Lakini vile kuna taarifa ambazo zinasema kwamba mmoja wa unaweza ukaita ni afisa au mwananchi wa Kenya amekamatwa kwa kuweza kuingilia uchaguzi huo wa nchi ya Zambia.
Mwananchi wa Kenya.
Kumbuka Bwana Mtei, uchaguzi huu unawahusisha waangalizi wa kimataifa kutoka SADC ambao ni jumuiya ya maendeleo ya nchi ya kusini mwa Afrika. Kama vile ambavyo nchi nyingi za SADC zimekuwa zikipata waangalizi pale ambapo wanafanya nini?
Waangalizi ndio.
Wanafanya uchaguzi. Lakini swali ambalo mimi nimejiuliza ni kwamba hivi nchi za Kiafrika tumekuwa uchaguzi ukitokea unashangaa waangalizi kutoka Afrika Mashariki, waangalizi kutoka SADC, waangalizi kutoka Jumuiya ya Ulaya. Lakini ushawahi kusikia uchaguzi wa Marekani na waangalizi kutoka Afrika? Ushawahi kuwaza hili swali? Yaani uchaguzi wa Marekani unafanyika?
Unaenda kuangalia nini Marekani?
Alafu na kwa nini unakuja kuangalia nini?
Tulizane tu, Marekani unaenda kuangalia nini? Ukishaangalia unatakiwa utoe ripoti, wala nimeona hapa kuna kasoro
Mimi najaribu kufikiri.
Tunafikiri kwa pamoja hapa.
Kwa ndio tufikiri kwa kwamba
Hizi ripoti si waga unaangalia alafu baadaye unatoa ripoti bana, kwa mujibu wa uangalizi wetu tumeona au tumeona bana kuna changamoto, kuna kuminywa kwa demokrasia.
uchaguzi umekuwa ni huru wa haki. Kuna changamoto kwa demokrasia.
Kwa hiyo tunashinikiza tume ibadilishe mifumo. Niambie ukitoa ripoti pale wapi? Pale Washington.
Kwamba waangalizi wa SADC wanaangalia uchaguzi wa Trump na Kamala, wameshuhudia kwamba uchaguzi huu umekuwa una kasoro.
Uko pale Washington. Wako pale Washington. Wanatoa ripoti pale kwamba tunashinikiza serikali ya Marekani itende haki. Yaani, najaribu kupa sababu kwa nini ni ngumu kutokea tume kama hizo kwenda kwenye nchi au Uingereza.
Au uchaguzi wa Uingereza, chama cha Labour na Conservative.
Yani maliza hapo, unajua ukienda kuangalia zile unaenda kwenye uangalizi alafu kumaliza unaulizia vipi jamani, hamna mchongo wote, msaada wote unaweza ukatoka ukaja kwetu.
Kwa of course imeibuka hiyo hoja kwamba sasa waangalizi hao ambao wanaitwa waangalizi, kwa sababu kumbuka
Kwa kifupi tutafute hela, kwa sababu umewahi kutoa hoja moja nzuri sana hapo kwamba ili uheshimike kimataifa sio kuzungumza, uwe una power ya uchumi. Ukiwa na power ya uchumi unaweza ukaenda ukaangalia uchaguzi wa Marekani na ukatoa mashinikizo.
uchumi na
Lakini ukiwa hauna, ametoka kutumia hela jana ya kusaidia kuepuka malaria, kujenga vyoo, alafu leo anaenda kumwambia uchaguzi wako ueleweki.
kabisa kujenga vyoo. Kwa bwana nchini Zambia bwana ndio hivyo, watu 11 wamekamatwa na mpinzani wa nchi hiyo anasema kwamba watu walivamia katika nyumba yake na ilisikika milio ya risasi. Lakini kwa upande wa serikali wanasema kwamba watu hao walikuwa wanapanga uasi dhidi ya nchi, kwa hiyo taratibu nyingine za kisheria zitaendelea kuchukua mkondo wake.
Zitaendelea. Sawa.